Mtazamaji wa Mnyasa Media, nikukaribisha sana ndani ya chaneli yako ipendwa ya Mnyasa Media. Nimekutana hapa na shabiki wa Simba Mateleka kwenda kuzungumzia mchezo wa Simba dhidi ya TRA United. Lakini kabla hatujaanza kuzungumzia mchezo huo, tunaanzia katika mchezo ambao umechezwa jana kule jijini Dodoma kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Young Africans. Kuna matukio kadhaa ambayo yameweza kujitokeza. Moja ya matukio ambayo yanaenea kwa kasi zaidi ama yanasambaa kwa kasi zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na golikipa wa Young Africans Djigui Diarra kwa kitendo cha mzongazonga mwamuzi, lakini vile vile kuna klipu fupi ambayo inaonyesha kwamba akionekana kunyosha kidole cha kati, jambo ambalo limeendelea kuzua taharuki kweli kweli. Bwana Matereka, mambo vipi bwana?
Nasema mambo safi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Karibu ofisini kwangu kama ulivyonikuta hapa.
Bwana mimi nashukuru sana.
Hapa ndo ofisini kwangu, karibu sana.
Nashukuru sana bwana.
Leo angalau sikukuu ile pili, lakini nimekuja ofisini. Nimekuja ofisini, karibu sana.
Leo bila shaka nitaokota okota kidogo hapa.
Leo kwa sababu niko ofisini utaokota. Niko ofisini, najua magharibi hatuna tabu sisi. Karibu sana, karibu sana.
Bwana, tuangazie mchezo ambao umepigwa jana kule jijini Dodoma, Mtibwa Sugar dhidi ya Young Africans.
Yeah.
Mchezo ambao Young Africans kupitia Pacome Zouzoua aliweza kuwapatia goli la uongozi kipindi cha kwanza, lakini dakika za jioni sana mchezaji wa Mtibwa Sugar kona yake aliyoipiga akazama moja kwa moja kambani. Bwana, jambo lile limeweza kuzua taharuki kweli kweli kwa baadhi ya wachezaji Young Africans, hususan Djigui Diarra ambaye alionekana kumzonga zonga kweli kweli mwamuzi, watu waki tafsiri kwa aina tofauti tofauti, wengine wakisema kwamba alistahili pale pale kupata kadi nyekundu, wengine wakisema kwamba kamati ile ya masaa 72 iweze kumchukulia hatua ya kinidhamu. Kwa upande wako wewe unazungumziaje?
Kwanza mimi niseme tu alichofanya goalkeeper wa Yanga Diarra sio kizuri, kiungwana sio kizuri, na natakiwa akemewe kwanza, akemewe, apewe adhabu kwa sababu sio kitendo kizuri, na ukizingatia sio mara ya kwanza anafanya vile Diarra. Ukiangalia nyuma kuna mechi kama tatu nne ashafanya vile. Yaani anapenda kuwamaki marefali kama yeye ndio kapteni wa klabu au kapteni wa timu. Hata ukiangalia goli la Salum Mwalimu alioshinda Zanzibar, alimkimbilia mshika kibendera line 1. Alikuwa anamkamata kabisa na anamkatalia kabisa. Anakataa kabisa kwa yule linesman kwamba sio goli. Wakati linesman ashasema sio goli, lakini bado yeye anapambana naye refari. Nadhani mpaka kufungiwa yule pia Diarra amechangia kufungiwa yule refari. Hiyo ilikuwa ya Zanzibar. Hii ya jana pia amerejea mle mle, yani marejeo. Ina maana akashakuwa na tabia hizo. Yeye amekuwa ameibeba Yanga. Yeye ameibeba bodi ya ligi, ameibeba TFF. Yaani amekuwa mkubwa kuliko hizo hapa nimekutajia hapa sasa. Kwa sababu wanamwachia hata Yanga na utovu wa nidhamu wanaoona, lakini bado hawamkemei. Sio mara ya kwanza. Bodi ya ligi pia wanamuona, hawamkemei. Kwa hiyo amekuwa na kidonda dugu tayari. Kishakomaa kile kidonda. Sasa lazima wafanye maamuzi TFF na bodi ya ligi wampe hukumu ili aweze kukaa sawa. Ajue hapa Tanzania na ile huu ni mpira na una sheria zake mpira. Na refari ni mtu wa mwisho ndani ya uwanja. Hata ile jana alivyocheza, yeye ndo kamsukuma beki ile dake mpira. Mpira upigwa kona umeingia moja kwa moja. Refari anahusiana na nini hapo? Yaani huyu unakuja unamvaa refari, unamtukana matusi ya kimali, unagombana refari, refari haitakiwa ampe kadi nyekundu.
Na ilionekana mpaka wachezaji wenzake, kwa mfano Bakari Mwamnyeto akaenda kumzuia Djigui Diarra, lakini ilionekana bado anaendelea kumzonga mwamuzi, jambo ambalo kidogo watu wametafsiri kwamba sio jambo la kiungwana, na kwa namna ambavyo Djigui Diarra ameonekana kuwa mchezaji mkubwa ndani ya klabu ya Young Africans katika ubora wake, na ni mchezaji ambaye unaweza kusema ni professional kwa timu ya Young Africans, jambo ambalo amelifanya inaonekana aliwezi likaleta tafsiri njema kwa maana yeye peke yake, lakini vile vile kwa klabu yake.
Kwanza linamshushia hadhi yeye kama kipa mkubwa. Mimi binafsi namwamini Diarra ni kipa mzuri, Diarra ni kipa mkubwa na Diarra anaibeba Yanga, lakini inaonekana sasa hivi yeye kama sababu kaibeba Yanga kwenye mabega, basi anaivunja heshima Yanga. Ifike sehemu ajue Yanga ni taasisi kubwa. Ifike sehemu ajue kwamba kuna bodi ya ligi na kuna TFF, ndio mama wa ligi ya Tanzania. Kwa hiyo lazima aheshimu mipaka. Yeye sio kapteni wa timu. Kapteni wa timu ni Mwamnyeto, ambaye ndio ame act na amefanya kazi kama kapteni wa timu. Kamzuia refari. Refari kwa anatoa kadi ya njano, anapiga nyekundu. Lakini kwa heshima ya kapteni, refari akakataa kutoa kadi. Yaani alimsikia kapteni wake. Kapteni wa Yanga Mwamnyeto alijitahidi kumplease refari. Akamtoa mpaka refari nje. Ili nini? Asimpe kadi Diarra. Sababu ajua akimpa kadi Diarra ataizofisha Yanga. Sababu Diarra ni Yanga ni yaani Diarra ndio kazi kubwa anaifanya Yanga. Kila mtu anajua hilo. Hamna asijua hilo, Diarra ndio nguzo kwa pale Yanga. Kwa hiyo kama akipewa kadi Mwamnyeto mwenyewe atazofika kama kapteni wa timu. Ndio alikaa mbele kumsaidia asipewe kadi. Bado ametoka nje pia anawaambia waandishi habari kidole cha kati anaonyesha. Maana bado tabia mbaya anayo kichwani. Na bado ameondoka pale na tabia mbaya kichwani. Kwa hiyo kuna haja ya TFF kupiga lungu lake ili aweze kuona kama kuna nguvu ya soka ipo, nguvu ya mpira upo, watu wapo, timu ipo na viongozi wapo. Sio yeye ndio kila kitu pale Yanga au kila kitu hapa Tanzania. Hapana. Tanzania ni nchi na watu wake, Tanzania ni nchi na ina timu zake, Tanzania ni nchi na ina bodi ya ligi, ina TFF, ina vilabu. Kwa hiyo yeye aone, afate kanuni na sheria za mpira.
Manake kwa nyinyi mashabiki wa Simba mnataka Djigui Diarra achukuliwe hatua za kinidhamu kwa mujibu wa bodi ya ligi na kamati ambayo inasimamia haya mashindano.
Kama ambavyo wengine wamepewa adhabu mara nyingi, wako wengi wamepewa adhabu kwa vile vile, wapo wengi wamepewa adhabu. Wengi sana wamepewa adhabu kwa kuwa wakaidi, kwa kufanya fujo uwanjani, kwa kuwasumbua marefali, walipewa adhabu wengi tu. Kwa hiyo hata yeye ni mmoja wapo wa kusumbua refali. Lazima apewe adhabu. Tukio liko wazi, linajionyesha. Toka mpira unapigwa kona, mpaka anakuja mpira unaisha, anamvaa refali, kila mtu anaona. Uzuri sasa hivi tukio sio mpaka ufundishwe. Ukiangalia unaona tu hapa anafanya nini, hapa kafanya nini, hapa kafanya nini, nachukua hatua gani. Kazi ya bodi ya ligi, kazi ya kamati ya masaa 72 haina kazi kubwa, sababu picha za marejeo zipo, picha mjongeo zipo, zatoa taarifa, ataona na atapewa adhabu.
Tuachane na la Djigui Diarra, tuangalie sasa namna gani ambavyo Young Africans siku ya jana weza kuruhusu sare dhidi ya Mtibwa Sugar, na Mtibwa Sugar wanarudisha goli dakika ya nyongeza katika zile dakika 6 zilizoongezwa, dakika ya 92 ama niseme dakika ya pili ndio goli linafungwa, linaingia nyavuni.
93 nakimbilia.
Kile kitendo anakionaje kwamba Young Africans walisharidhika kwamba tayari wameshamaliza mchezo ama waliamini kwamba hawa hawawezi kurudisha goli ambalo wamelifunga?
Sasa hapo ndo nakuja pale kusema kwamba gari la Yanga limefanyaje? Limefeli breki. Kwamba tayari Yanga washakosa nguvu, yaani wachezaji wa Yanga washapungua morali. Ile ule uhalisia unaona tu kwamba Yanga ile ya msimu huu uliopita sio Yanga hii ambayo leo tunaiona hapa. Kuna mabadiliko makubwa Yanga hii. Yanga inafeli kila idara. Ndio unaona. Yanga sio Yanga kutoa sare ya 5 sasa. Msimu uliopita Yanga kutoa sare hizi mpaka anachukua ubingwa. Msimu huu Yanga na sare 5 tayari. Na bado ligi ngumu, kuna mechi 13 mbele bado Yanga nazo. Na bado Yanga na kazi kubwa mbele. Na sasa hivi timu zimesajili sana. Kwa Yanga kuna kazi ya kufanya sababu washafeli dirisha dogo ndio waweze kusajili tena mpaka ligi inakwisha. Kwa staili hiyo za Yanga, pia Yanga ukiangalia nyuma hapa ina majeruhi wengi. Yaani Yanga bado wana kazi ya kufanya. Yaani bado kocha, benchi la ufundi wana kazi kubwa kuifanya Yanga ikae sawa. Mtu wa fitness ana kazi kubwa kurudisha Yanga kwenye hali yake, kwenye ubora wake. Kazi kubwa wanayo pale Yanga. Kwa hiyo kuna kazi ya kufanya kuhakikisha Yanga kila mchezaji anarudi kwenye hali. Hali sasa hivi kila mchezaji Yanga wote sasa hivi wamepunguza ile hali ile ya mwanzo ile uwezo kuipata Yanga sasa hivi. Ndio maana Yanga inatoa draw ya 5. Ile ya jana ilikuwa draw Yanga. Pale Yanga yenye ubora wake ilikuwa inapiga goli 3-4. Hiyo hamna anaibisha ile. Yanga ilikuwa kwenye ubora. Ya jana ingepiga 3-4 sababu alikuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Lakini baadhi ya wachezaji wamechoka kama unavyoona, wengine wana majeraha wako uwanjani pale pale, wanalazimishwa kucheza sababu nafasi zote wako nje wana majeraha nao. Unayemuingiza huyu ana majeraha vile vile. Hata ya Kwasi anayecheza. Nani ambaye alikuwa na majeraha? Alikuwa kwenye majeraha. Kwa hiyo ameingia afanyeje? Naye acheze. Kwa hiyo draw ya jana Yanga alipaswa kupata draw au hata kufungwa. Sababu Yanga kabla ya goli la kona lile, baada ya goli la kona kuna mtu alikuwa na kipa kama unakumbuka alipiga juu.
Walitaka mpaka kufungwa.
Yeye na Diarra hivi.
Nakumbuka.
Kapiga juu yeye na Diarra. Sasa kwa shughuli imesha pale.
Na hata Young Africans walipata nafasi wenyewe wakapiga juu.
Wakapiga juu. Kwa hiyo yani ule mpira Yanga alitakiwa kutoka draw. Alishaandikiwa.
Alishaandikiwa.
Alishaandikiwa draw.
Bana, leo nyinyi sasa mnacheza na TRA United na bila shaka mchezo huu vile vile utakuwa pengine wa ushindani. TRA mchezoni wa ubidi upigwe kule mkoani Arusha, mkiwa ugenini uliweza kuahirishwa kutokana na hali ya uwanja, mvua zilizoweza kunyesha siku ile, mchezo ilibidi uahirishwe. Lakini Young Africans walicheza na TRA kule jijini Arusha wakapata suluhu ya kutokufungana. Nyinyi mnacheza nao hii leo, vipi? Mnakwenda kupita njia ile ile ya suluhu ama mnaanza kuanza sasa kuchukua alama tatu dhidi ya TRA United?
Kwa sisi leo tunakwenda kwenye raundi ya pili, sio raundi ya kwanza. Raundi ya kwanza imeahirishwa ikapangwa tarehe yake. Hii ni raundi ya pili tunacheza na TRA sasa hivi, raundi ya pili hii.
Ndio.
Na leo saa 1 tuko uwanjani. Juzi tulijikwaa tukatoa draw.
Sababu mimi nisema hivyo sababu nasema kwani tumejikwaa, tuna kikosi bora. Tuna kikosi bora, wachezaji wazuri, wachezaji wadogo na kasi, na timu imekaa kimpangilio tayari. Hamna aliyechoka pale. Wote wako vizuri. Ila tutoka draw ya bahati mbaya, hatuwezi kulaumu. Leo tunakwenda kikazi, tunahakikisha Simba inashinda mechi ya leo. Ili twende kwenye hesabu zetu. Lazima mechi ya leo tushinde.
Mnashindaje mechi ya leo ukiangalia namna ambavyo TRA waliweza kuidhibiti Young Africans? Unaona kabisa kwamba kulikuwa na mchezo ambao ulikuwa wa kasi zaidi, na ukiangalia kuna mchezaji kama Valentine Noma ambaye nyinyi mlimwacha mwaka jana, wamemchukua TRA United. Bila shaka leo hii kutakuwa na kivumbi na pengine Mzamiru Yassin pengine angekuwepo, pengine angecheza kutokana na pengine na kadi nyekundu ambayo aliweza kupata kule dhidi ya Young Africans kwa jijini Arusha, pengine inaweza kumzuia asicheze, lakini kwa ujumla wake kikosi cha TRA sio kikosi dhaifu kwa namna ambavyo tuliona katika mchezo dhidi ya Young Africans. Unatuaminisha vipi hapa kusema nyinyi mnaenda kuchukua alama tatu mbele ya TRA United wakati watani zenu wameshindwa kuwafunga?
Mechi ya leo tofauti na mechi ya watani. Mechi ya watani ishapita. Hii ishapita. Hii mechi ya leo ni mpya.
Lakini si kipimo kile kile.
Ndio maana nasema hata siku zinatofautiana. Leo ukaamka vizuri, kesho ukaamka vibaya. Leo ukaamka na hela, kesho ukaamka una hela. Kwa hiyo hata ile siku ishapita. Tuko siku mpya leo. Siku ambayo Simba na TRA tunacheza. Na Simba tuko vizuri. Unajua Yanga wako vizuri kama nilivyokuambia mwanzo. Ndio maana mtoa na TRA. Simba tuko vizuri. Nimeshaelewa maana nasema tuko vizuri.
Na
Kuanzia kwanza benchi la fundi la Simba, kuja wachezaji, kuja viongozi, sasa tu Simba tuko vizuri. Na ndio maana nikasema ile mechi ishapita. Mechi ya leo tutakuonyesha kwa nini tuko vizuri. Mechi ya leo.
Mtaonyesha?
Kwa nini tuko vizuri? Hatukatai Tabora na TRA ni wazuri. Wachezaji wazuri wa vijana tu wazuri, kina kanda nao kina nani wale wako wazuri vijana wa wachezaji wao. Hatukatai sisi tumewaona. Na Simba wenyewe wachezaji wamewaona wale. Na leo tunakutana nao sisi.
Na hata golikipa wao uko vizuri sana.
Yuko vizuri kwa sababu hajakutana na timu bora. Leo anakutana na timu bora, ndio utajua mzuri au sio mzuri.
Leo
Anakutana na timu bora, ndio utamjua mzuri kipa au sio mzuri.
kwa leo mnakwenda kuchukua alama zote tatu mbele ya TRA.
Yaani leo kwanza tuna uwanja wetu wa nyumbani. Hatuko ugenini leo.
Mko nyumbani sawa.
Tuko nyumbani kwetu. Na Simba akiwa nyumbani wewe nadhani unamuelewa. Huwa anabadilika. Simba akiwa nyumbani. Sio Benjamin Mkapa peke yake, hata viwanja vya nyumbani kwetu Simba anakuwa tofauti.
Katika mchezo uliopita tuliona kocha Steven Barker alimwanzisha Elie Mpanzu katika first 11, na katika mchezo mwingine alimtumia kama mchezaji wa akiba anaingia kuchukua nafasi ya mchezaji mwingine. Vipi leo natamani Elie Mpanzu aanzie benchi ama aanzie katika first 11?
Mimi Mpanzu kama nilivyokuambia, Mpanzu na Lipasi Gay wao plan, yani mchezo nafasi yao ni moja. Nafasi yao moja. Mpanzu na Lipasi. Akianza Lipasi Gay ni sawa. Akianza Mpanzu ni sawa. Sababu nafasi yao hii moja. Kuna maingizo mengine yapo ambayo kocha anayatumia. Huku kuna Haula, Innocent Haula. Olemba alikuwa hajacheza kwa na majeraha. Unajua mechi yao pia anaweza akacheza Olemba. Hapa kuna nani, kuna Chama yuko vizuri kwenye ubora wake. Kushoto kuna Kibabage ana ubora mara mbili yake. Na leo tumesahau ile pengo, kama Simba tuko na pengo, hatuna pengo tena. Tuna mtu ambaye amekava, amefiti, anafanya kazi kubwa, tuna imani naye na atafanya vizuri. Bwana mdogo tu ana kasi, anacheza mpira mzuri, tuko naye hapa. Kulia kuna Baba Esther ambaye anaeleweka, Baba Esther ni nani. Kwa hiyo Simba iko vizuri, hatuna wasiwasi sisi na mechi ya leo.
Bwana, ulisikia maneno ya Ally Kamwe kuhusiana na Kibabage?
Nimemsikia Ally Kamwe, nimemsikia sababu Ally Kamwe sio mtu kama mtu ambaye anaweza kusema anapenda mapashi mapashi kama taarabu nini. Sasa huyu mtu yaani yule ni msemaji wa klabu kubwa, hakutakiwa amsemee mchezaji. Haitakiwi. Sababu unapomsemea mchezaji unakuwa kuna kama una alama, una kisonono. Kwa kistaarabu wewe una kisonono, yani kwa lugha sahihi unalo naye mbaya. Unamtakia afanye mabaya. Sasa ile sio picha nzuri. Yeye wachezaji wote ni wake. Leo wako upande mwingine, kesho atakuwa kwako. Angalia mfano, Shabalala alikuwa Simba. Haya, unamsema vibaya. Leo si mchezaji wako. Sababu unapokuwa kiongozi ni kiongozi wa wote, ni kiongozi wa jamii. Kwa hiyo itakiwa aongee kama unapoongea kitu ujue unaongea kama kiongozi wa taifa. Sababu Yanga ni taasisi kubwa.
Inaingiza, ina maingizo mengi Yanga. Inachukua Simba, inachukua Azam, inachukua wapi, inachukua wapi. Mwisho wa siku unakutana nao uwanjani wale. Unakaa kambi moja na wale. Ulimtukana haya, utamwona mzuri kwako. Kwa hiyo lazima ifike sehemu aheshimu kazi alikuwa nayo. Kama hajui aombe kustaafu, akae pembeni. Awaache, anajua madhara ya kuwa kiongozi wa kazi hiyo. Sababu ni nafasi kubwa alikopo nayo. Nafasi kwa watu wengi, kina Jibana alikuwa pale, walikuwa pale kina nani hawa, kina nani, kina Nugazi walikuwa pale.
Akina Nugas.
Walikuwa watu wengi pale nafasi ile. Kwa hiyo yeye amekuwa nafasi ile aitumie vizuri, awe kiongozi bora, wapende wachezaji wote wa timu zote wapende. Wewe mzee Kisima Mwagama alisemaje Kisima? Amesema mimi kiongozi wa wachezaji mimi naamini nawapenda. Mimi sijui kesho nakaa na mchezaji gani. Kama Kibabage alishaka naye kambini KMC. Leo hii ipo wapi? Ipo Simba. Kwa hiyo siwezi kumchukua Kibabage mimi sababu kesho nitakuwa naye. Kwa hiyo hata yeye huyo Kibabage ushangaa ameenda Simba, kesho anarudi Yanga tena. Mpira Tanzania ndivyo ulivyo. Juma ndio mpaka.
Nakuelewa sana.
Kwa hiyo anaweza katoka kule kesho kutwa akaja Yanga. Je, atamsemaje akiwa Yanga pale? Kwamba acheze mpira vizuri, kwamba akomai, kwamba afanyeje? Hiyo tabia aziache, aangalie, aongee kama kiongozi, kama msemaji wa klabu, aseme vitu muhimu vinavyohusu klabu.
Bwana, tukibakia hapo hapo kwa mchezo wenu dhidi ya TRA United, Chama Clatous leo unamwona kama mchezaji namna gani anapoenda kucheza katika mchezo huo muhimu kabisa? Bila shaka pengine hata namna ambavyo kocha wenu wa Simba Steven Barker amezungumza, anaonesha kwamba anatafuta matokeo, kwa maana anataka ushindi katika mchezo wa leo. Unalizungumzaje sasa swala hili?
Kwanza nafikiria mchezo wa leo na hali ya hewa hii ya mvua. Na inaniumiza sana kichwa. Sio kwa umeme tena ukaahirishwa. Sababu mchezo wa TRA ushaishwa mara mbili.
Mvua itakata bwana.
Yaani mchezo huu umeahirishwa mara hizi mbili.
Mara mbili.
Ushaahirishwa mchezo huu. Ule mchezo wa kwanza huu. Huu wa pili. Usije naona leo kaahirishwa uwanja kwa umejaa maji.
Hamna.
Wasiwasi wangu mimi.
Ule uwanja uko vizuri bwana.
Yaani hapa nilipo na pressure hiyo tu peke yake.
Ule uwanja uko vizuri sana bwana.
Kama uko vizuri basi tumshukuru Mwenyezi Mungu tukacheze mpira tunamfunga TRA leo.
Ule uwanja unaambiwa umewekwa katika viwango vinavyotakiwa kabisa, hauna changamoto ya kuhifadhi maji.
Basi ni pressure yangu ndio hiyo tu, kama uwanja ukiwa mbovu, ukijaa maji, mechi itaahirishwa. Itanyima raha wapenzi wa Simba. Tunahitaji furaha, tunahitaji raha kuangalia mpira na kuangalia timu yetu. Tukikosa leo tutanyong'onyea wengi ambao tunapenda kuangalia mpira.
Kwa leo nataka kujibu mapigo leo.
Tukajibu, tuwaambie kwamba tunawasha indicator sasa tunakuja. Juzi tumezuiwa kuwasha indicator. Tukaona labda wenzetu wataendelea vizuri na wameharibu vile vile. Kwa hiyo bado Mungu yuko upande wetu. Kwa hiyo leo lazima tuitumikie nguvu hiyo kwa sababu Mungu yuko upande wetu, tufanye vizuri.
Mfanye vizuri. Na
Sababu hapo sisi tuna pointi 9.
manake katika michezo ambayo hamjacheza mkijumlisha inasalia moja.
Tuna pointi 9 mchezo ambao tunacheza. Wao na 38. Tukishinda 9 tunakuwa 37. Mechi wanakuwa mchezo pointi moja walikuwa wametupita wao. Kwa hiyo hii draw yao ya jana, sisi leo Mungu atujalie tushinde mechi ya leo. Alafu tupige zile mechi zilizobakia, tuwe nao sawa. Tutakuwa tumezidi pointi, tukiwa sawa kimichezo tutazidi pointi moja. Pointi moja sisi kuitafuta tupate tabu, hata tukimpiga yeye sio mbaya. Haitusumbui sisi pointi moja ikituzidi.
Manake kwa namna ambavyo Young Africans wanacheza, pengine nyinyi watu wa Simba hivi sasa mnapata nguvu ya kwanza kutafuta ubingwa, sasa kupiga hesabu namna gani mnachukua ubingwa.
Yaani wale kuangusha bado wataangusha.
Wataangusha alama zingine.
Yaani bado kuna kukuja watafungwa na Azam. Watafungwa na Azam unakuelekea. Alafu bado kuna Coast yule kijana wetu. Wanamjua Coast yao ni nani? Anawasubiri Coast naye. Unaona? Yaani bado kuna timu kama 4 ambazo ni kwao ni vikwazo. Kwa hiyo hapa wataondosha pointi au watamalizwa kabisa huko tunakoelekea. Kwa maana sisi tunaomba Mungu, sisi tulivyo sawa na fisi tu hapa. Tunaangalia mfuko unaangukia wapi. Kazi ambayo Simba anafanya leo.
Mboka mafisi
Tunaangalia mfuko unaangukia wapi.
ili mfanye yenu.
Tufanye.
Na kwa namna ambavyo Simba imecheza katika mchezo dhidi ya Pamba Jiji, uliona labda kulikuwa kuna udhaifu kwa maana ya kiuchezaji ama bahati iko upande wenu?
Tumegundua kwanza udhaifu uliokuwepo kuto kushinda, sababu tulikuwa tunafika tunagonga nguzo, tunafanya yaani zile vitu vipo vile mbele pale. Kwamba tulikuwa tuna ustaa pale mbele. Sasa tusitumie ustaa pale mbele. Tukifika tupige tushinde. Sio ustaa tumegonga nguzo, imepita juu, imetoka nje, tafute star ile. Tumeshindwa kushinda sisi wenyewe mechi ile. Sisi wenyewe. Sio Mungu yupo tukatai, lakini sisi wenyewe tumeshindwa kushinda. Kwa hiyo lazima sasa hivi wachezaji wakienda wajue hatutaki ubisho pale mbele. Tunahitaji ushindi. Hakuna kingine.
Na ushindi wa goli ngapi leo mnautaka dhidi ya TRA United?
Tukipata goli mbili tunashukuru, tukipata moja tunashukuru. Kikubwa tupate pointi 3. Ndio kikubwa kwetu sisi. Uwezo kupata pointi 3 kama hujashinda.
Kwa hiyo ushindi unaanzia goli moja. Tukipata goli mbili, tatu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama katujalia zaidi. Lakini kidogo chetu sisi tunashukuru.
Kwa hesabu hapo ni angalau mpata angalau hata goli moja tu.
Yaani tukipata goli moja ndio hesabu yetu ya kwanza. Labda kwanza na goli moja. Tukipata moja wakatubania, tunaondoka na pointi tatu. Tukiona kuna nafasi tupige la pili na la tatu. Haina tatizo sisi kwetu.
Bwana, kabla tujaondoka, hujaondoka kwenye kamera hapa. Al Ahly na Pyramids jana wameweza kuondolewa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yeah.
Pyramids wakiweza kuondolewa na AS FAR Rabat kutoka kule nchini Morocco. Lakini Al Ahly wakiondolewa na Esperance de Tunis. Wote wamefungwa pale pale nyumbani kwao. Na mbaya zaidi Al Ahly amefungwa nje ndani.
Kabisa.
Yaani kafungwa ugenini na nyumbani. Bwana, hili jambo kwa uchache unalizungumziaje?
Nakumbuka kwenye interview yako ya wiki mbili nyuma, wiki moja baada ya kucheza wakafungwa kule, ukaniambia huo ndio mwisho wa Al Ahly. Nakumbuka hivyo uliniambia, uliza swali hilo.
Ndio.
Nikakwambia Al Ahly huwa wanabadilika wakiwa kwao. Nilikuwa na imani hiyo mimi kwamba wanabadilika wakiwa kwao, kwamba watafunga, mwisho wa siku wana qualify.
Kwa nyumbani kwao.
Lakini Tunisia wako vizuri zaidi. Esperance wako vizuri zaidi.
Manake ndani ya kundi lenu ambalo Simba nyinyi mlishiriki, manake ilikuwa ni sahihi kabisa kutokuwafunga Esperance de Tunis kwa kiwango kile.
Yaani Simba kutolewa Simba. Kutolewa Simba, watoto wa Simba kwanza, wote wa Simba nawaambia wasinungunike sana. Sababu aliyetutoa ni giant na akampiga giant wa Afrika na akamtoa kwenye mashindano. Kwa hiyo watu wa Simba wote sisi tusinungunike sana kutoa na Esperance.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Simba na Al Ahly safari angalau Simba walikuwa na timu bora, manake Al Ahly amepigwa nje ndani.
Sababu Simba kupigwa nje ndani na Esperance. Al Ahly kapigwa nje ndani, kapigwa tatu, kapigwa moja kwake. Sasa Simba kufanywa hilo.
Kapigwa.
Simba kule draw hapa amefungwa. Sema nani?
Kule ugenini alifungwa hapa alidraw.
Alifungwa ugenini hapa draw. Ina maana Simba ni zaidi ya Al Ahly kwa mpira kwa ligi hii ya klabu bingwa hii 25-26. Simba ni zaidi ya Al Ahly. Sababu Al Ahly kapigwa nje ndani, Simba kafungwa moja katoa draw moja. Ndio ubora wa Simba ulikopo hapo.
Bana, unaambia nini watazamaji wa Mnyasa Media na mashabiki wa Simba kuelekea kwenye mchezo wa leo?
Mchezo wa leo mimi nawaambia tu wapenzi wa Simba, naona hali sio nzuri ya mvua, lakini watu wasogee sogee uwanjani. Tukaisupport timu yetu. Timu yetu sisi tuna ubora naye, tuna uhakika itafanya vizuri na tukaongeze nguvu tunaposhangilia sisi, hata wale wachezaji wetu nao wanapata furaha, wanapata nguvu ya kufanyaje? Ya kupambana. Kwa hiyo nawaambia tuende uwanjani kwa nguvu, tukaishangilie timu yetu, tuongelee vizuri wachezaji wetu, tuache maneno hao wengine, tuwaache waendelee na maneno na kwangu na kwa zao. Sisi tuangalie mpira wetu wa Simba leo saa 1.
Mkipata sare tena dhidi ya TRA United kama ambavyo nipata sare dhidi ya Pamba Jiji itakuwaje bwana?
Tukipata sare kwanza tufurahishwe. Hautofurahishwa kwa sababu juhudi zetu za kumwomba Mungu zinakubalika. Lakini sisi tunashindwa kutumia nguvu ya kwenda mbele. Yaani unapewa nafasi unashindwa kuitumia. Mungu akupa nafasi mara ya pili unashindwa kuitumia. Kwa hiyo mimi naomba tuitumie nafasi ambayo tumepewa. Mara kwanza alivyotoa draw wenzetu tukashangilia sisi. Sawa? Msemaji wetu akapiga vigelegele akiwa juu amevaa anashangilia. Sawa? Kwa furaha kwa mashabiki washazuiwa watani. Tulikuja sisi juzi na Pamba tufanyaje? Tumezuiwa na sisi.
Kwa hiyo jana mjashangilia.
Kwa hiyo sisi jana tumeshangilia kimoyo moyo kwa sababu leo tuliko leo.
Hamjashangilia hadharani.
Tumeshangilia kimoyo moyo, tumefurahi, lakini leo tuliko leo. Sababu mzee akinyolewa anayofanyaje?
Tia maji.
Tia maji. Si jana tumeweza ananyolewa ile sio tia maji hapo. Sasa tunaamka leo tuangalie leo tuna siku leo.
Ili msije mkadondosha tena alama.
Tusiongee mengi baadaye akatusumbua. Ila tu tuombe Mungu tu ili leo tushinde, ili tuonyeshe kama sisi tunahitaji ubingwa sasa.
Bwana, shukrani sana, nikutakia kila heri kwenye mchezo wenu wa leo dhidi ya TRA United.
Asante sana.
Na bila shaka mara baada ya mchezo nitakutafuta tujue nini ambacho kitajiri katika mchezo huu, na bila shaka pengine matokeo yatajitokeza tu, iwe ni sare, iwe ni kushinda, iwe ni kufungwa, kwa sababu mchezo wa mpira miguu na matokeo yote matatu. Ukishinda ni matokeo, ukifungwa ni matokeo, au unasemaje bwana?
Hamna shida, karibu sana. Utaniona.
Bwana, shukrani sana.
Asante.